Kwa majina naitwa Gideon Aminieli Wilson Moshi. Mimi sanaa yangu nimeanza mwaka na 2009. Kwa muda wote huo nilikuwa ninafanya shughuli zangu tofauti tofauti za kijamii, lakini ndani yake nikiwa bado naendelea na sanaa yangu. Labda nizungumze kwa msanii ambaye mimi binafsi alinishawishi na akanivutia niingie kwenye sanaa. Tuseme kulikuwa na wasanii wawili.
Ndio.
Msanii wa kwanza Kanumba.
Wewe si ndio ulimchukua mke wangu ukampeleka hotelini?
Kanumba alikuwa ni msanii ambaye mimi mwenyewe nikimuona ananishawishi kiasi kikubwa sana kwenye sanaa. Na msanii wa pili Kigosi.
Huwa sipendi sana kujibu maswali, ndio maana nikafeli mtihani.
Nikisema hivyo nadhani unakuwa unanielewa. Kwa hiyo lile bato lao walilokuwa wanalionyesha kwa kipindi kile, ukweli lilikuwa limenivutia kiasi kikubwa sana na mimi kuingia kwenye sanaa, kwa sababu kila kunavyokucha wao ndio tulikuwa tunawaangalia. Lakini baada ya hapo ndipo na wengine nikaendelea kuwafahamu zaidi, lakini hao ndio walikuwa ndio role model wangu kwangu. Lakini pia hadi leo yupo Kigosi ambaye naye pia namuelewa sana. Ya, ile siku kwanza sikulala. Yaani ile siku sikupata usingizi hata kidogo, kwa maana nilikuwa nawaza ni namna gani nitafanya, yaani nitacheza kwa namna gani. Na mwalimu wangu alishawahi kuniambia kwamba ukipata bahati ya kucheza, yaani ucheze kama hauchezi tena. Kwa hiyo usingizi sikupata vizuri, lakini ilipofika mida karibia na asubuhi, nakumbuka nilisinzia kidogo, lakini niliwahi kuamka ni saa 12, saa 12. Baada ya hapo nikawa niko tayari na kazi. Na kweli baada ya kufika sehemu husika, kwa sababu kiongozi wangu naye alikuwepo, ingawa kulikuwa kuna watu wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo kiongozi mwenyewe akawa ananipa moyo, fanya kweli, yani fanya kama hufanyi tena. Kwa hiyo ile kauli ya kiongozi au mwalimu wangu ilinitia moyo. Kwa sababu mimi ni msanii, siwezi kusema kwamba kuna kitu kwenye ndani yangu ya sanaa ni itanipa changamoto. Hapana, ila tu isipokuwa tu kwamba katika hizi shughuli za sanaa huwa tunagusa mioyo ya watu wengi, na unapokuwa unatembea mtaani kila mtu anakutafakari kwa namna yake, umeelewa. Lakini kwa swala la uigizaji kwangu mimi haikuwa changamoto na haliwezi kuwa changamoto. Changamoto ya wale watu ambao tunaowasilisha ujumbe wanaotazama, kwamba wanaweza kukuchukulia namna tofauti, kwamba labda vile ulivyoigiza basi ndivyo ulivyo hivyo hivyo. Kwa sasa hivi kazi ambayo ipo hewani na watu wanaendelea kuitazama na iko vizuri na imani watu imewashika sana, inaitwa Kazi. Ile kazi na tumeifanya kuwa ni kazi kweli, kwa maana kila unayemuona amepangwa sehemu yake, basi anafanya kazi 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 kweli kweli. Hiyo ndio movie ambayo sasa hivi naona iko the best, ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeitolea macho na ninafanya kazi. Ushiriki wangu kwenye ile kazi, na ni kazi kweli. Mimi mule nipo kama jambazi.
Hivi wewe ni chizi nini wewe? Wewe una ugonjwa wa akili, si ndio? Hivi wewe na akili zako timamu, wewe kwenda kuiba simu wewe? 100,000 nakusaidia nini? Unaenda kukaba?
Mimi binafsi nikikwambia watu ambao wananifahamu mimi, licha ya wanaonifahamu kwenye mambo ya sanaa au huko kwenye YouTube mitandao, si ndio? Watu tunaonana nao kila siku, yani hawawezi kulala bila kuangalia. Haiwezi kupita siku bila kuangalia. Haiwezi kupita siku bila kuniuliza bwana mmefikia wapi. Kwa hiyo naweza nikasema sisi tunafanya kazi kwa bidii na watarajie mazuri zaidi. Yaani iko tulichokituma ni cha mtoto. Kuna kazi nyingi ambazo zinakuja na ni mzuri, nadhani watazipendelea sana. Neno langu kwa mashabiki, wasituchoke, waendelee kuangalia kazi, maana kazi tumeifanya kwa juhudi zote na kwa mapambano yote, kwa maana kwamba tunahitaji support yao. Watakapokuwa na like na kucomment na kushare, basi Upande wetu sisi watakuwa wanatupa mudi nzuri ya sisi kufanya kazi. Ili aweze kuipata kazi, kwanza aingie YouTube. Akishaingia YouTube pale atasearch Kilwa Online TV. Akiingia hapo ataona kila kitu, maana hakuna kilichojificha. Yeye ni kazi yake tu kusubscribe na kucomment na kushare, kugonga kengele kwa sana, mambo yanaenda. Mimi ninawashukuru sana kwa jitihada ambazo wanazionyesha mpaka dakika hii. Tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu insha Allah anaweza akawalipa, kwa maana kwamba kila mfanya mazuri Mwenyezi Mungu humlipa mazuri. Sisi tunahitaji sapota yao kwa kweli, hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia isipokuwa ni wao. Sisi ndio ambao sisi ni wafanyakazi, wao ndio mabosi zetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi ni kuwaletea kazi tu mzuri, na wao wasituchoke, tunao pamoja katika tasnia hii ya sanaa.